Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji wangu mpendwa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia wewe na mimi kuamka salama katika siku hii, pia kutujalia kusikiliza katika siku ya leo. Msikilizaji wangu mpendwa, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaikatul mauti thumma ilaina turjaun, kila nafsi itaonja mauti kisha mtarudishwa kwetu. Sura ya 29 aya ya 8. Kusudio langu la kusoma aya hii, ninataka tukumbuke sana mauti, kwa sababu mauti, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndio mkata starehe za watu, na sehemu zingine akasema mtu yoyote akiwa anakumbuka mauti, basi inaweza kuwa njia mojawapo ya mtu huyo kumsababisha kuepuka mabaya na kutekeleza matendo mazuri. Lakini katika mada yangu ya leo nataka niseme kwamba miongoni mwa kanuni za kimaumbile asizozipenda mwanadamu bali na hata kuziogopa sana ni mauti. Hawezi mwanadamu yoyote kufanya mapatano ya aina yoyote ile na kifo au habari zozote za kifo, hususan kifo cha yule anayempenda. Lazima awe anajazwa kwa huzuni tele. Inaonekana kuwa ni hali ya kimaumbile ya moyo wa mwanadamu kuhuzunishwa na kifo cha mpendwa wake, hata yule aliyefariki miaka mingi iliyopita. Jambo hili linazidi kudhihirika zaidi katika ulimwengu wa dini, ambapo vifo vya manabii vilivyotokea vizazi vingi vilivyopita bado vinaendelea kuathiri roho za waumini wengi sana hadi hivi sasa. Roho zinatamani laiti vipenzi hao wa Mwenyezi Mungu wangekuwa hai nasi tukawa mashahidi juu ya ukweli wao unaodumu na sifa zao za kimbinguni zilizojaa nuru. Tusishangazwe hivyo basi na rai za baadhi ya walimwengu zinazokwenda kinyume na kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Haidhuru iwe ni nafsi ya mpendwa wa Mwenyezi Mungu au nafsi ya kafiri sugu. Hapa inafaa tujaribu kuelewa ya kwamba baadhi ya watu wameshika rai hii kwa sababu ya kukosa kufahamu hatua zote za safari ya mwanadamu kutoka hadi kufika kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Lakini pia kuna baadhi yao ambao wameshikilia rai hii kwa sababu ya roho zao kutokana kumnasabishia kifo nabii wao mpendwa. Hawataki kabisa. Vile vile tunaona mifano hii kwamba ingawa Mwenyezi Mungu ameeleza kullu nafsin dhaikatul mauti, lakini kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba kuna aidha baadhi ya manabii au baadhi ya watakatifu wengine waliosalimika kutokana na kifo hiki na wakaenda peponi pasipo kuonja umauti. Kwa Muislamu kauli kama hiyo haimfalii hata kidogo, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ameshasema Kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi lazima itaonja umauti. Thumma ilaina turjaun, kisha itarejeshwa kwetu. Akasema kuna baadhi yao ambao wameshikilia rai hii kwa sababu ya roho zao kutotaka kumnasabishia kifo nabii wao mpendwa kama vile Eliya ambaye Wayahudi hadi leo wanamsubiri ashuke kutoka mbinguni, ingawa Nabii Isa alayhi salam alishawaeleza waziwazi kuwa wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, kwamba ingawa Eliya alifahamika kwamba amepaa mbinguni na kiwiliwili chake kwa upepo wa kisulisuli, lakini Nabii Isa alayhi salam akasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni katika Yohana 3:13. Na kama vile anavyodhaniwa Nabii Isa wa Nazareti alayhi salam kuwa naye amepaa mbinguni, hajafa, amepaa na kiwiliwili chake. Dhana hii ipo kunako na ndugu zetu Wanaswara na hata baadhi ya Waislamu pia. Usemi wa kwamba yeye Nabii Isa hakufa bali ameenda kwa Baba Mungu wake akiwa na mwili wa nyama na mifupa, na kutoka huko atarejea mzima mzima humu duniani, ndicho kitendawili kinachowadumishia huzuni nyoyoni mwao. Sawa na rai yao hii, popote alipo Nabii Isa alayhi salam ni sharti awe yu hai mpaka atakaporejea tena humu ardhini na kusikika tena kauli ya mahubiri yake. Hiki ndicho kilio cha waumini kumlilia mpendwa wao waliyepokonywa na kifo na matumaini yao ya kukutana naye tena siku isiyotangazika. Si hayo tu, bali kipengele kimoja cha rai yao hii kunako na baadhi ya ndugu zetu Waislamu ni kwamba kwa sababu ya wadhifa wake wa kimbinguni wa kurudi tena humu duniani, ilikuwa ni lazima kuahirisha kifo chake kwa muda usiotangazika. Muda huo utakapokwisha na ujaji wake wa mara ya pili kuwadia, ndipo atakapoteremshwa mzima mzima humu duniani. Nabii huyu wa kitabu cha Injili ili kuja kutekeleza majukumu yake yote ya kimbinguni yaliyokuwa yametabiriwa kimbele, ikiwa ni pamoja na kuishindisha dini tukufu ya Islamu. Haya nayo ni matarajio ya waumini juu ya nabii wasiyemtakia kifo na matumaini yao ya kukutana naye atakaporejea duniani kwa mara ya pili katika siku isiyotangazika. Rai ya waumini hawa sio tu ya kwamba ni kielelezo cha mapenzi yao juu ya Nabii Isa bin Maryam wa Nazareti, bali pia imeathiriwa pakubwa na msimamo wao dhidi ya kifo sambamba na wanadamu kwa ujumla. Kama tulivyotangulia kusema. Lakini je, kanuni hii ya kifo au mauti ilivyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inaogopwa na mwanadamu na hata baadhi yao kujaribu kwa karne nyingi kuiepushia kwa manabii wa wapendao, kwa vile Nabii Eliya kama vile Nabii Eliya, Nabii Isa alayhi salam. Vipi kifo kiwe ni kitu kinachoweza kuepukika katika safari ndefu ya mwanadamu tuliyoitaja hapo juu ya kurudi kwa Mola wake? Ili kutupatia fununu ya jawabu la swali sampuli hii, Mwenyezi Mungu mwenye uwezo juu ya kila kitu ametupigia muhtasari wa picha ya safari hii ya ajabu ndani ya neno lake takatifu la Qur'ani tukufu, akitunasihi dhidi ya majivuno yetu. Mwenyezi Mungu mzima wa milele ametamka akisema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Mtamkataaje Mwenyezi Mungu hali mlikuwa wafu, naye akawahuisheni, kisha atawafisheni, kisha atawahuisheni, kisha kwake mtarejeshwa. Katika sura ya pili, Surati Al-Baqara aya ya 29. Safari hii ndefu ya mwanadamu kurudi kwa Mola wake, ambayo usafiri wake wanasayansi wameuita evolution, yani safari kwa njia ya mabadiliko ya kimaumbile, imeelezwa hapa kimuhtasari. Sawa na aya hii inaonekana kwamba pana hatua tano ambazo mwanadamu hupitishwa kimaumbile katika safari yake hii isiyokuwa na hiari nayo. Kwanza kabisa, mwanadamu anapitishwa kwenye ulimwengu wa madini, bali hufanywa kuwa ni sehemu ya ulimwengu huo. Kisha anapitishwa katika ulimwengu wa mimea, huku akiwa ni sehemu ya ulimwengu huo. Kisha anapitishwa katika ulimwengu wa miili ya wazazi, akifanywa kuwa ni sehemu ya ulimwengu huo. Tofauti kabisa na hali yake katika hatua mbili zilizotangulia, ambapo hali ya uzima na ubinadamu wake hazikuwa zikijidhihirisha kinagaubaga. Kwenye hatua hii ya tatu, mabadiliko makubwa zaidi yanatokea, kwani uzima wake na ubinadamu wake unaanza kujidhihirisha kwa uwazi. Naam, katika tumbo la uzazi inaonekana ni kwa sababu ya umuhimu wa hatua hii ambapo msafiri huyu mwanadamu huhitimisha hali yake ya kuwa yu kama mfu na kuhuishwa kufanywa mzima. Ndipo hekima ya Mwenyezi Mungu akatoa tafsiri ya hatua hii kwa kusema, thumma khalakna nutfatan alakatan fakhalakna alakata mudghatan fakhalakna mudghatan idhama fakasawna li'idhama lahma thumma ansha'nahu khalaqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Anasema kisha tukaumba mbegu kuwa pande la damu, na tukaumba pande la damu kuwa pande la nyama, kisha tukaumba pande la nyama kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama, kisha tukaifanya kuwa kiumbe kingine. Basi mwenye mibaraka ni Mwenyezi Mungu mbora wa waombao. Amesema hayo katika sura ya 23 aya ya 15. Kisha baada ya kuzaliwa mwanadamu anapitishwa kwenye hatua ya mauti, akaingizwa kwenye dunia ya pili ambayo katika dini ya Kiislamu inaita barzakh. Kisha anahuishwa na kufishwa na anafikishwa mbele ya Mola wake mbora wa mahakimu. Sasa tukirejea habari za Nabii Isa alayhi salam, ni sharti tukumbuke ya kwamba safari ya mbele kwa mbele ya mwanadamu kurudi kwa Mola wake ndiyo iliyomfikisha yeye hapa duniani sambamba na wanadamu wengine wote, na ambayo bila ya khiari yake ilimtoa kutoka humu duniani na kwa kumfikishia hatua ya mauti tuliyoitaja hapo juu, na kumuingiza kwenye dunia ya barzakhu kwenda kutekeleza hatua ya mwisho ya safari hii ya kuhuishwa tena na kurudishwa kwa Mola wake. Wale wanaompenda Nabii Isa alayhi salam kiasi hiki kwamba hawako tayari kumnasabishia kifo, hivyo basi hawana budi kuelewa ya kuwa kadiri mwanadamu anavyohusika safari hii ambayo Qur'ani tukufu imetupatia muktasari wa hatua zake, ndiyo maumbile yenyewe, na hapana hatua yake hata moja inayoweza kuepukika au kurudishwa kinyumenyume baada ya kuwa imetimizwa. Haiwezekani hata kidogo kwa mwanadamu kurudi ndani ya tumbo la uzazi baada ya kuhuishwa humo na kuzaliwa, na ndivyo isivyowezekana kwa wafu kurudi tena humu duniani baada ya kufikishwa kwenye hatua ya kifo na kuingizwa kwenye dunia ya pili ya barzahu. Hii hata Biblia pia inakubali jambo hilo katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya ya 9 inaposema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka kabisa, vivyo hivyo yule ashukaye kuzimu hatazuka tena, wala mahali pake hapatamjua. Hii ndiyo hali ya wafile wote, akiwemo Nabii Isa alayhi salam. Na kwa wale ndugu ambao licha ya maelezo haya ya safari ya mwanadamu ya kimaumbile ya kurudi kwa Mola wake isiyoweza kuepukika hatua ya kifo, bado nyoyo zao hazikubali kifo chake, basi hao sawa na hali zao za kiroho, Mwenyezi Mungu amewapatia dalili mbalimbali katika Qur'ani tukufu za kuthibitisha kifo cha nabii huyu wa wana wa Israeli. Hapa nitakariri aya moja ya dalili hizo inayotekeleza pakubwa shabaha ya mada tunayoizungumzia. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ya kwamba Nabii Isa alayhi salam na mama yake wanaabudiwa kama miungu. Siku ya hukumu Mwenyezi Mungu amemwekea Nabii Isa bin Maryam swali hili kwamba wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi takhidhuni wa ummiya ilahaini min duni Allah. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anasema, atamwambia, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nishikeni mimi na mama yangu kuwa waungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu? Katika sura ya 5 surati Al-Maida aya ya 117. Pia Mwenyezi Mungu anasema atahadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masiha ibn Maryam. Anasema na pia Wanaswara wamewafanya wanazuoni wao na watawa wao kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu, na Masihi mwana wa Maryamu pia amefanywa kuwa Mungu. Katika sura ya 9 surati Tauba aya ya 31. Pili, Mwenyezi Mungu mwenye kujua mambo ya siri anatujulisha hali halisi ya wale walladhina yad'una min duni llah la yakhluquna shay'a wa hum yukhlaqun, yani wale wanaoabudiwa na wafuasi wao badala ya Mwenyezi Mungu ambao hawaumbi chochote, bali wao wameumbwa kuwa ni amwatun ghairu ahya wama yashuruna ayyana yubathun, kuwa ni wafu wala si wazima na hata hawajui watafufuliwa lini. Aya ya Qur'ani tukufu inadokeza kuwepo kwa kanuni ya Mwenyezi Mungu ya kuwa hapana anayeweza kuabudiwa na wafuasi wake na akaendelea kuwa hai. Ni kazi bure hivyo kuendelea kuwaabudu waja wa Mwenyezi Mungu kama vile anavyoabudiwa Nabii Isa alayhi salam, kama anavyoabudiwa Budha, anavyoabudiwa Krishna na kadhalika, kwani hao wote sawa na maelezo ya Mwenyezi Mungu ya kullu nafsin dhaikatul mauti, basi hapana shaka kwamba ni wafile na hawajui watafufuliwa lini. Huruma na mapenzi yetu juu yao vitabakia pale pale, lakini haiwezekani kabisa kubatilisha kanuni ya Mwenyezi Mungu kwamba wao wote ni wafu. Na neno letu la mwisho ni kwamba sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, Mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, mbora wa waombao na Mola wa walimwengu wote. Kwa haya machache niseme Mwenyezi Mungu atusaidie, atufanye wenye kuielewa Qurani tukufu, na kwamba atufanye wenye kuelewa kwamba kanuni za Mwenyezi Mungu za kimaumbile hazikubaliki, hazibadiliki. Yaani kama amesema kullu nafsin dhaikatul mauti thumma ilaina turjauna, basi tufahamu kabisa kwamba kanuni hii ya Mwenyezi Mungu haiwezi kubadilika kiasi ya kwamba akatokea mtu wa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu akiwa na mwili wake wa nyama na mifupa. Bila shaka kudhani hivyo itakuwa ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa maana tutakuwa tunamdhania Mwenyezi Mungu pia ni mwenye kuvunja ahadi zake au mwenye kuvunja kanuni zake, ili hali ndani ya Qur'ani zipo aya nyingi ambazo zinasema kanuni za Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Kwa haya machache niseme ulikuwa na mimi ndugu yako katika Islam Al-Ustadhi Sefu Yasini Omari. Namba zangu za simu kama kuna lolote la kuuliza au la kushauri ni 0784 83 15 15.